Nimekuwa nikifanya kazi na mashirika ya masista. Miongoni mwa mambo ya msingi ambayo nimeyabaini kuwahusu ni kwamba wengi wana moyo wa unyenyekevu. Wengi wana moyo wa kufuatia haki na unyoofu. Na hizi ni sifa za msingi sana ambazo zinaweza kumfanya mtu afanye mabadiliko chanya, mabadiliko yanayohitajika. Kwa hiyo mtu mnyoofu siku zote anaangalia ni wapi ambapo amekuwa hafanyi sawa, ni wapi ambapo anahitaji kufanya mabadiliko, na kwa upande mwingine kuwa na moyo wa kufuatia haki kuna msukuma kuendelea kufanyia kazi yale mambo ambayo anahitaji kuyafanyia, yale ambayo anahitaji kuyafanyia kazi. Kwa hiyo na uhakika, ni kundi ambalo na uhakika kwamba wanataka dunia ambayo ni nzuri, dunia ambayo ni bora kabisa. Haina shaka kwamba watafanyia kazi yale mambo ambayo wanajifunza. Kwenye ulimwengu huu wa utandawazi ni vigumu wakati wote kusema kile ambacho unataka. Lakini inawezekana taratibu kuchochea au kuinfluence kupitia mijadala kitu ambacho kinaweza kuwa ni bora zaidi kwa watu. Kwa hiyo kuna pande mbili, kuna pande za watunga sera ambao taasisi mbalimbali kwa umoja wao wanakutana nao, wanajaribu kuwaeleza athari za madawa, athari za kemikali mbalimbali. Huo ni upande mmoja, na watunga sera wanaitikia. Unaona pole kwa pole kuna mabadiliko ambayo yanaanza kujitokeza. Na nitatoa mfano mmoja wa ofisi ya Rais Mazingira ambayo ilitengeneza timu ambayo ilikuwa na kazi ya kwenda kupitia kemikali mbalimbali au madawa mbalimbali ambayo yamekuwa yakitumika ili kubaini ni madawa yapi ambayo ni hatarishi. Na kwa kweli walikuja na orodha ya product 19 ambazo zinaonekana kuwa ni product hatarishi. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua muhimu katika kuishauri serikali kuhusiana na hatua gani iweze kuchukua katika kupunguza hizi changamoto zenye madhara. Kwa huo ni upande mmoja, lakini upande wa pili tunahitaji sana kueneza elimu hii kwa watu mmoja mmoja, wakulima wenyewe, jamii zinazotuzunguka, kwa sababu hao wakielewa, ikumbukwe kwamba tunasema uongozi ni watu, si ndio? Kwa kama hawa watu mmoja mmoja wakiweza kuelewa, wakapaza sauti yao ya pamoja kuelezea ni nini wanachokihitaji, ni mfumo upi wanaohitaji, basi watawala, si ndio, au watunga sera hawatakuwa na namna zaidi ya kukubali kufanya marekebisho yanayohitajika. Kwa naona ni muhimu mabadiliko kuanza na watu mmoja mmoja, pamoja na kuwa na jitihada za kujadiliana na watunga sera kuhusiana na mifumo ambayo ni inayofaa kwenda nayo sasa hivi katika kulinda afya, katika kulinda mazingira yetu na ili kuwa na ustawi mzuri.
Mshumaa umeshawashwa kwa watawa mbalimbali kutoka pande mbalimbali. Kuna masista kutoka Kilimanjaro, Mbinga, Morogoro na kadhalika. Sasa ni kitu gani ambacho unaweza kuiambia jamii kujifunza kwa haya mashirika katika mazingira walionayo?
Kwa kweli inatia moyo kwa sababu tunafanya kazi na mashirika ya watawa, lakini pia kwenye majadiliano ambayo tumekuwa nayo kwenye warsha hii tunajaribu pia kuhusisha muunganiko mzima wa haya mashirika. Kwa ujumla, tunapozungumzia kuhusiana na mashirika ya kitawa, yanafanya shughuli nyingi sana za jamii, yanashirikiana sana na jamii. Kwa hiyo tukiachia mbali wingi wao wenyewe na shughuli ambazo wanazifanya, wanaweza kuwa na uvutano mkubwa kwa jamii inayowazunguka. Kwa hata tunapozungumzia kuhusu lile lengo la kuwa na 100% organic, hii ni sehemu nzuri sana ya kuanzia kwa sababu inafikia watu wengi sana.
Tunaona Maua tayari umeshaanza kula zile mboga mboga zenye ladha halisi ya mboga, matunda yenye ladha halisi ya matunda, ikimaanisha kwamba vyakula vya organic. Kama mkufunzi wa lile shirika, unaweza kusemea nini katika vile vyakula hasa ambavyo vinapatikana kule kwa masista wa dada wadogo ambao tayari wameshaingia katika mfumo wa kilimo hai, ambao tayari wameshaanza kuonja na kutamani kilimo hai kiwe kwa kasi katika mashamba yao?
Yeah, watu wamekuwa na wasiwasi sana kuhusiana na wakati mwingine kuhusiana na kilimo hai, lakini mimi ninasema wakiamini kwamba hakuna teknolojia zinazojitosheleza, hakuna pembejeo zinazojitosheleza katika masuala ya uzalishaji wa chakula. Lakini kama ambavyo wale ambao walishiriki kwenye exchange visits mbalimbali wameona inawezekana. Kuna teknolojia za kutosha, kuna pembejeo za kutosha, na kwa kweli kilimo hai si kilimo ambacho hakitumii chochote, si kama kilimo cha asili ambacho watu wanaweza wakakizungumzia. Ni kilimo ambacho kinategemea tafiti nyingi za kisayansi. Sasa kile tunachokiona kwa hawa mashirika kama Dada Wadogo, tunachokiona kwa mashirika kama Maua Sisters kinathibitisha kwamba kilimo hai kinawezekana, kwa sababu hakuna kemikali yoyote ambayo imetumika kwenye uzalishaji wa mboga mboga au mazao mbalimbali ambayo wanayazalisha, lakini yana muonekano mzuri sana na kwa kweli yanavutia. Watu wengi si rahisi sana kuamini, ila kutokuamini labda kunatokana na kutofahamu kwamba kilimo hai si kilimo ambacho kina upungufu wa teknolojia na mbinu na pembejeo. Kina pembejeo za kujitosheleza, kina teknolojia za kujitosheleza. Kwa hiyo ni njia kwa kweli ya kuelekea kujitosheleza katika uzalishaji wa chakula.
Nilikutana na mzalishaji au mkulima wa kilimo hai pale Dar es Salaam kwa dada wadogo, na waliniambia kwamba mboga zao kuna wakati walaji wenyewe walikuwa wanaziogopa kwamba wao ni nzuri sana, zimenenepa, haziwezi kukosa mbolea chumvi chumvi. Pengine hapo utaweza kulisemeaje? Kwa sababu wanasema wenyewe wanaogopa wakati mwingine kuongeza mbolea ya samadi ya ng'ombe, kwa sababu walaji au wateja wanasema kwamba mchicha imekuwa mikubwa sana na pengine wameweka dawa, wameweka mbolea chumvi chumvi, ndio maana zimenenepa.
Yeah, hiyo ni thinking ya watu wengi sana. Na hata nilikuwa na mwalimu wangu mmoja alikuwa akisema kitu kinachofanana na hicho, kwamba yeye akienda sokoni akitaka kujua kwamba hii ni mboga ya kilimo hai, anachokifanya ni kuangalia muonekano. Kwa akiona kidogo zimeliwaliwa na wadudu anajua ya hii ni ya kilimo hai. Akiona labda ina afya dhaifu anajua hii ni ya kilimo hai, ananunua. Kwa ni mdau wa kilimo hai, lakini ukiangalia kile anachofikiri anaona kwamba mbinu na pembejeo za kilimo hai hazitoshelezi kuzalisha mazao ambayo yana ubora wa hali ya juu. Lakini ukweli hauko hivyo. Mbinu, pembejeo, si ndio, kwenye kilimo hai zipo za kutosha na inawezekana kuzalisha mazao ya kilimo hai ambayo yana ubora. Inawezekana kudhibiti visumbufu kikamili kwenye mfumo wa kilimo hai. Inawezekana kuzalisha mmea wenye afya kamili kwa kutumia mbinu za kilimo hai. Na kwa hiyo ni watoe hofu kwamba wakiona mazao yenye ubora waondokane na hiyo dhana ya kwamba haya bana ni lazima yatakuwa haya yametumia kemikali. Haiwezekani tu kwa njia za kilimo hai. Kwa kweli haiko hivyo, na sisi tunafahamu hawa watu ambao tunafanya kazi nao ni watu wanyoofu, ni watu ambao siku zote hawapendi kudanganya.
Pengine watoe wasiwasi pembejeo, mfano mbolea ambao wanatumia na dawa ambazo wanatumia katika kilimo hai ni zipi hasa ambazo pengine zinaweza zikashabihana na zile kemikali na mbolea chumvi chumvi.
Kwa mfano pembejeo kubwa kabisa katika kudumisha afya ya mmea ni mboji, lakini pia kuna mbolea zinazotokana na mabaki ya wanyama. Kuna samadi yenyewe, Kuna ule uchafu mbalimbali ambao unaoshwa kutoka kwenye mabanda ya mifugo, na wote wanaopata nafasi ya kutembelea wanaona kikamili pembejeo hizo ambazo zinatumika. Kwa hiyo ni kwa hakika kabisa hizi ndio pembejeo ambazo zinatumika na zimekuwa zikileta matokeo mazuri sana kwa afya ya mimea. Tofauti na kile ambacho kinaaminiwa na chemical na ulimwengu wa kemikali, tunaamini kwamba afya ya mmea inasaidia kupunguza changamoto za visumbufu kama wadudu pamoja na magonjwa ya aina mbalimbali. Kwa hiyo utaona kwenye haya mashamba mbalimbali ya masista wamekuwa wakitumia hizi mbolea asilia ambazo zinachochea afya ya mmea. Wamekuwa wakitumia taka kutoka kwenye mabanda ya mifugo, wamekuwa wakitumia samadi, wamekuwa wakitumia mboji, na utaona mkazo si mkubwa sana kwenye masuala ya madawa. Lakini ni kwa sababu mmea wenyewe unakuwa na kinga ya kutosha kutokana na aina ya mbolea na aina ya pembejeo ambazo zinatumika katika kuboresha afya ya udongo na baadaye afya ya mmea.